Na Yusufu akasimama kama waziri mkuu. Wako wapi leo watumishi, viongozi wa kiroho wenye majibu ya maswali ya taifa la Tanzania? Taifa lina maswali, halina majibu. Viongozi wa dini nao wanauliza maswali. Yuko wapi Mungu wenu? Wafalme tunawasoma kwenye maandiko walikuwa wanawatafuta, wanaenda kwa nabii. Iko habari ya yule walipoteza farasi, wakaambia yuko mtu mwenye roho ya utambuzi. Wakaenda wakaambiwa farasi mwenyewe yuko hapo tu, lakini nyinyi mlitakiwa mpite njia hii, mpite njia hii, mmekosea. Wakapewa maelekezo, wakarudi. Wako wapi watumishi wenye majibu ya maswali ya taifa letu? Tumebaki na waganga njaa tu. Kama Yusufu aliona miaka 7 ya chakula, miaka 7 ya njaa, leo hii tulitakiwa tuambiwe baada ya miaka 10 ijayo. Paulo anasema utukufu wa mwisho ni mkuu kuliko wa mwanzo. Anafika hatua anatuonea wivu ya kwamba nakionea wivu kizazi hicho. Oh my God. Yaani kofia ukuwa mkoa, mimi kuna wakati nawazaga Mungu wangu wewe. Sio ningechomoka kidogo nikakaa huku kwanza tuhangaike na neno. Na watu wamekuwa waoga. Leo hii tunafundishwa kanuni hapa. Tunapokea muujiza. Lakini viongozi wengine unajiuliza, Mungu wangu wewe, umeitwa na nani? Aliyekuita ndio huyo. Yaani mimi leo hii nimeteuliwa na Samia jamani. Kanipa ukuu wa mkoa. Eti kutwa na msifia Mbowe. Mimi si wa kufukuzwa kazi jamani. Kwa nini bosi wako ni nani? Si Samia. Umeteuliwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa mkuu wa mkoa wapi? Kutwa. Unajua hali, unajua. Hivi wewe. Ninamuomba Mungu aishie kila kiongozi aliyevaa kofia ya dini na hajaitwa na Mungu, ninamfuta katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Haiwezekani hutuambie habari za mbinguni, tunatuambia habari za vyama na demokrasia. Kwanza hii Biblia mnaisoma nyinyi, Yesu mwenyewe hivi Mungu ana demokrasia? Si angemwacha shetani akae naye basi ili atoe maoni ya kuendesha ibada mbinguni. Ah, come on. Nimepewa nitoe salamu ndio zenyewe hizo. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka. Juzi nilibarikiwa sana na mufti. Mufti kwenye maulidi alikuwa Geita nafikiri, akawafundisha Waislamu mambo yanapotokea, namna ambavyo Mtume alivyoelekeza tuwe. Nikajiuliza mimi wa kwetu wakina nani wanaotuambia mambo yakitokea hivi tuwe hivi? Na wao wako busy vile vile yanavyotokea ndio naona waenda hivyo hivyo. Yanatokea na wanaenda. Jamani. Narudia tena. Narudia tena. Nimesimama kwenye madhabahu. Na wala wasimchukie baba Bulldozer Mwamposa. Wasiseme ameenda kusemea kwa nani? Kifua ninacho. Nina uwezo wa kuchanganya makamasi na machozi nikiwa napiga magoti kumlilia Mungu kwa ajili ya Tanzania.